Lakini kwa namna ya kipekee kuwawezesha nyinyi leo kuweza kufika katika kikao hichi na kuweza kukianza salama. Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu. Lakini kwa namna ya kipekee nimshukuru sana Rais wangu Dr. John Pombe Magufuli kwa kuniamini. Leo katika wizara hii ya maji mimi natimiza miaka miwili, si jambo jepesi, hususan katika utawala huu wa awamu ya tano. Profesa yeye ametuzidi mwaka wa tatu, mpigeni makofi mengi sana. Si jambo jepesi. Leo unaweza ukawa naibu waziri wa maji, kesho ukakaa pembeni. Naomba mniombee na mimi. Lakini na nyinyi tuwaombee kuwepo katika nafasi zenu, mnafanya kazi nzuri. Jipigieni makofi mengi sana. Na sisi kama viongozi wenu tutawalinda. Tunajua kwenye utendaji wote wa kazi kuna fitina, kuna majungu. Sisi tunachosema kama viongozi wenu, fanyeni kazi, jitumeni, ili katika kuhakikisha azma ya Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli inatimilika ya kumtua mwanamama ndoo kichwani. Nini maana yake? Imetoa nafasi sasa ya wakurugenzi nyinyi wengine mtakapojituma na Mwenyezi Mungu atawasaidia, sio mpaka katika wizara yetu ya maji, naweza mkafanya katika eneo lingine lolote. Kwa hiyo kikubwa kwamba lazima mkubali kujituma. Na nini maana yake? Hard work pay. Unapofanya kazi nalipa. Kwa hiyo jitumeni sana ndugu zangu katika kufanya kazi na kuleta maendeleo makubwa sana katika wizara yetu ya maji. Ndugu washiriki, kama mnavyofahamu, ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2015-2020 inatuagiza tuhakikishe kuwa ifikapo mwaka 2020 upatikanaji wa maji safi na salama kwa wananchi unafikia asilimia 95 kwa miji mikuu ya mikoa, asilimia 90 kwa miji mikuu ya wilaya, miji midogo na maeneo yanayohudumiwa na miradi ya maji ya kitaifa, na asilimia 85 ya maeneo ya vijijini. Kama taarifa ya Katibu Mkuu ilivyoeleza, hatua kubwa imeshapigwa katika kufikia malengo haya. Lakini pia safari bado ni ndefu tuendako. Sisi viongozi wenu tunaamini kabisa kuwa kwa idadi ya miradi ya maji inayoendelea mijini na vijijini, na kama tukiendelea kulinda na kuendeleza vyanzo vyetu vya maji vizuri, malengo haya yatafikika kabisa katika muda uliobaki. Ndugu washiriki, katika ziara zetu tumekutana na changamoto nyingi katika utekelezaji wa miradi ya maji. Ipo miradi iliyosanifiwa na kuanza kutekelezwa siku nyingi, hasa katika maeneo ya vijijini. Ipo pia miradi ambayo imetekelezwa na kudaiwa kukamilika, lakini maji hayatoki, haina uendelevu uliotarajiwa. Miradi hii imekuwa ikisababisha malalamiko mengi kutoka kwa wananchi na hata viongozi wa juu wa serikali. Miradi hii haipo mingi kwa mujibu wa taarifa ya Katibu Mkuu. Ipo miradi 153 kwa upande wa vijijini na miradi 6 kwa upande wa maji mijini. Ni miradi michache lakini ndiyo inayochafua sekta nzima ya maji. Na ndugu Katibu Mkuu, hapa lazima niseme ukweli kabisa. Katibu Mkuu, sisi kama viongozi wa Wizara ya Maji na wataalamu wetu, nikiri kabisa tumefanya kazi kubwa sana. Tujipigie makofi mengi sana ndugu zangu. Lakini ukweli, kama kiongozi leo unapofanya ziara maeneo mbalimbali nchini, kuna miradi kichefuchefu inatusononesha, kuna miradi kichefuchefu inatuhuzunisha, wakati mwingine inatuvunjia heshima hata sisi viongozi wenu, hata nyinyi heshima ya taaluma zenu. Leo nakuta mradi umetekelezwa, umejengwa mastructure makubwa, matenki ya maji, lakini hakuna hata chanzo cha maji. Unajengaje tenki la maji? Unajengaje miundombinu ya maji ilhali hakuna assessment ya kuwepo chanzo cha maji cha uhakika? Na ndio maana ninasema lazima wataalamu wetu mkubali kuheshimisha taaluma yenu. Wakati mwingine unajiuliza, mradi uliotekelezwa na mtaalamu upo, mhandisi wa maji upo, Unajiuliza, hivi wewe ungekuwa daktari ungeua watu wangapi? Si jambo la kufurahisha. Nataka nirudie tena na nilirudia hili mpaka jambo sitolisahau katika maisha yangu. Yaani ilionekana Wizara ya Maji kama kichaka cha watu kula fedha. Tulishawahi kufanya ziara na katibu mkuu Mbeya vijijini. Tunamwita mtaalamu wa maji, mkandarasi mwaka wa tatu hayupo site. Unamuuliza mtaalamu, anasema bwana mheshimiwa, anamwambia naomba utupeleke huu mradi, anasema huku mbali utachoka. Tutachoka vipi? Yaani anatuonea huruma sisi. Ni mambo ya ajabu sana. Unamwambia nipeleke gari jembe, anakupeleka kwenye tenki, namwambia hapa ndio gari jembe, anasema mheshimiwa kuna milima sana, anakuonea huruma sana. Namwambia haiwezekani, lazima tufike. Unafika kule ni mambo ya ajabu. Fedha zimeliwa, mradi haupo. Unamwambia mhandisi wako wa maji, mkandarasi yuko hapa, anasema mheshimiwa, bora ulivyokuja hapa, nadhani leo utatusaidia. Huu mwaka wa tatu hayupo huyu mtu. Wewe si umesema tusije hapa? Unatoa agizo, mkandarasi aitwe, anafika, unamuuliza unalipwaje fedha ilhali mradi haujatekeleza. Anaambia mheshimiwa naibu waziri wa maji, tusipoteze muda, kikao kikawa kirefu. Na profesa yupo, anasema bwana, mimi pesa nimepewa, lakini nimegawana na mtaalamu wako huyo. Mhandisi alitaka kufa siku, anasema wewe muongo, uingie peponi. Mkandarasi anambia mimi nitaingia peponi kwa sababu naongea ukweli. Uliniambia mimi kwamba utanilinda na kweli umenilinda. Now 3 years sijawahi kuitwa hata na mwenyekiti wa kijiji. Ni mambo ya ajabu sana. Ndio maana tunasema heshimuni taaluma yenu. Mwakitolio, mtaalamu unamuita pale, unamwambia tueleze kwa nini wananchi hawana maji hapa. Anasema mheshimiwa naibu waziri, naomba nikunongoneze. Uninongoneze nini? Anasema sijawahi kuona wananchi wachawi kama kijiji hichi. Namwambia unasemaje? Anasema mheshimiwa naibu waziri, pamoja na fedha 1.4 bilioni tuliowekeza, lakini maji mabomba yanapaa usiku kama bombardier. Sasa namwambia rubani wake yuko wapi? Hatuwezi kuwa na wataalamu wa namna hii. Na nitumie nafasi hii kwa dhati kabisa, moja ya changamoto kubwa sana kwenye wizara yetu ya maji ilikuwa ni muundo wa wizara yetu ya maji. Haiwezekani sisi wizara ya maji alafu wahandisi wetu wa maji wawe kwenye halmashauri kwenye wizara nyingine. Hatuwezi kusimamia. Na tukiri kabisa kwa dhati kabisa, katibu mkuu pamoja na wataalamu wetu mmefanya kazi kubwa sana juu ya uanzishaji wa wakala wa maji vijijini RUWASA. Mpigieni makofi sana katibu mkuu. Alikuwa akifanya kazi hadi usiku, anaandika rasimu. Si jambo jepesi, lingechukua miaka mingi, lakini limefanyika kwa muda mfupi. Leo tumempata mkurugenzi ambaye ndugu yangu Kivegalo, huyu ni jembe wembe, mpigieni makofi mengi sana. Una majembe ya kazi, RUWASA ipo vizuri sana, lakini kubwa imelisheni kwenye mkoa. Muwe na nguvu ili muweze kuhakikisha ile miradi yote vichefuchefu tunairekebisha ili wananchi waweze kupata maji. RUWASA si maneno, RUWASA ni maji bombani. Tutoke ofisini tukafanye kazi. Mheshimiwa Rais ametuamini na lazima tufanye kazi. Na nataka nikutie moyo katibu mkuu, fanya kazi. Wataalamu wetu fanyeni kazi. Tumsaidie rais wetu, tumsaidie waziri wetu wa maji, anafanya kazi kubwa sana. Lakini Mheshimiwa Katibu Mkuu, kwa miradi hii kichefuchefu ambayo hata wakati mwingine wewe unabeba tuhuma ambayo wala haikuhusu, mimi nafikiri kila mmoja abebe mzigo wake. Moja, tuainishe miradi yote kichefuchefu ambayo imetekelezwa na wakandarasi wababaishaji, wakandarasi wale wote ambao wametekeleza miradi kichefuchefu ambayo imewaumiza wananchi wasipewe kazi yoyote katika wizara yetu ya maji. La pili, wakandarasi au wahandisi washauri kwa maksudi ambao wameingiza hasara serikali, Wamehujumu fedha za serikali, wananchi wanyonge masikini, wale wote tuwapeleke katika vyombo husika. Hili jambo sio mpaka aseme rais, tutakuwa tumemaliza mzizi wa fitina, wachukuliwe hatua. Sisi hapa tulipoanza, katibu mkuu umefanya kazi kubwa na nzuri, mpigeni makofi mengi sana ndugu zangu. Tujipe moyo kwamba tunaweza kufanya hii kazi. Leo tunapita maeneo mbalimbali, ipo miradi mizuri iliyofanywa, lazima tuitangaze. Ukenda Longido, mradi ule pale tumetekeleza kwa fedha za ndani bilioni 16, mradi mzuri sana, lakini wamefanya na usimamizi ni wataalamu, ni nyinyi na katibu mkuu na viongozi hawa wote, tujipigie makofi mengi sana ndugu zangu. Kiumba katika jambo hili la makusanyo hatutoelewana. Ninasisitiza jambo hili kwa kuwa ninatambua kabisa kuwa mamlaka zetu za maji zina uwezo mkubwa wa kukusanya mapato. Muhimu ni usimamizi mzuri na kuendelea kuimarisha weledi na uaminifu. Hata hivyo, ninawapongeza wakurugenzi watendaji. Wengi mnafanya kazi vizuri na mnaanza kuelewa wizara inataka nini. Makusanyo yameanza kupanda kwa mamlaka nyingi. Ninatambua katika kipindi hichi cha mvua makusanyo yanaweza kuyumba kidogo kutokana na kupungua matumizi ya maji, lakini hiki kisiwe kisingizio cha kurudi nyuma. Niwakumbushe pia kila mamlaka ihakikishe kuwa inajipanga vizuri kukidhi mahitaji ya maji kwa viwanda vilivyopo na vitakavyojengwa katika kuendana na azma ya serikali ya awamu ya 5 ya kuendeleza uchumi wa viwanda. Kwa hivyo mamlaka lazima zihakikishe kuwa zinaweka mipango maalum ya kuhakikisha kuwa viwanda vyetu vinapata maji ya kutosha kwa ajili ya uzalishaji. Ndugu washiriki, katika maeneo mengi nchini kumekuwa na malalamiko kutoka kwa wananchi na kwa waheshimiwa wabunge juu ya uhalali wa ankara za maji zinazoandaliwa na mamlaka zenu. Baadhi ya wateja wamekuwa wakilalamika kuandikiwa kiasi kikubwa cha fedha kwenye ankara ambacho kwa namna yoyote ile hakilingani na matumizi halisi ya maji. Leo mtu ametumia maji ya shilingi 50,000 anaambiwa alipe 300,000 kama vile ana kiwanda nyumbani. Wakati mwingine ankara za maji zimekuwa zikitolewa hata nyakati ambazo huduma ya maji haikutolewa. Sasa msitumie mwanya wa maelekezo ya wizara kuongeza mapato kuanza kuwabambikizia wananchi ankara za maji. Kuwapa wateja ankara zisizostahiki ni dhambi na tutatoa adhabu kali sana kwa mamlaka yoyote itakayothibitika kubambikizia wananchi ankara za maji. Aidha, nitumie nafasi hii kutoa wito kwa wananchi wanaopata huduma ya maji kutoka kwa mamlaka zetu kuendelea kutoa ushirikiano katika kulipa ankara za maji. Ni vizuri wananchi watambue kuwa mamlaka zetu zinaendeshwa kwa ankara wanazolipa. Pia mamlaka zinatumia makusanyo wanayopata katika kupanua mtandao wa huduma za maji ili wananchi wengi zaidi waunganishwe na kupata huduma. Sasa tusio wachoyo tukishapata maji na kuanza kuwa wabishi wa kulipa maji.